Kimeweza kutokea. Nianze na kocha mgeni katika mchezo wa leo, kocha Beimbaye bwana, pole sana kwa mchezo.
Asante, asante.
Mchezo wa tano mtawalia mnapoteza, lakini leo at least umeweza kufunga bao ambalo limefungwa na Fadhili kipindi cha kwanza. Ulionekana vizuri, lakini kipindi cha pili ukaruhusu bao rahisi sana. Pengine shida ni nini hasa katika eneo lako la ulinzi?
Nadhani katika mpira ni mchezo wa makosa. Ukiangalia katika tulivyocheza championship, mabeki hawa hawa walipata karibani clean sheet 8 wakati tunacheza First League. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kutokana na ligi ni kubwa. Ni mchezo wetu wa tano tunaruhusu goli. Tumecheza michezo minne, tumejua tatizo liko mbele, tumeenda kufanya solving problem ya mbele, tumepata goli, tumepata nafasi nyingi sana katika mchezo wa leo, lakini hatukufanikiwa kulinda. Kwa hiyo nadhani ni turudi kwenye uwanja wa mazoezi tujitengeneze tena. Bado ligi bado iko on, mechi ya tano, kuna mechi 25 zimebaki. Kuna kitu naamini vijana wangu wataniofa.
Kadri mnavyozidi kwenda ndivyo kadri pia unaendelea kukutana na timu ambazo ni visiki kweli kweli. Pengine umejipanga vipi sasa kuelekea mzunguko wa sita?
Ya, tumejipanga. Nadhani hata kama ukiona mechi ya leo tumefungwa kutokana na experience. Magoli yote yamefungwa mtu mmoja, Ndimbo is very experienced player, kwa sababu walikuwa hawafanyi marking, walikuwa kama wanamwacha free, na unapomwacha free lazima atakuadhibu. Kwa hiyo nimeiona hiyo, tutaenda uwanja wa mazoezi, tutaenda kuifanyia kazi. Naamini tukirudi mchezo wa sita tutakuwa stronger kushinda leo hii.
Bwana, ni kocha wa Kiluvya Beimbaye, bila shaka umeweza kumsikiliza.
NBC Championship League 2024-2025.